Hii halmashauri ya mji wa Njombe katika mradi wa TACTIC inanufaika na uboreshaji wa miundombinu ya barabara katika maeneo yake mbalimbali. Kwa mujibu wa mradi huu tuna barabara zinazotengeneza urefu wa kilomita 8.3 zinazokuwa covered na mradi huu wa TACTIC. Barabara hizi zinatengenezwa kwa kiwango cha lami, lengo likiwa ni kuwezesha miundombinu ya halmashauri ya mji wa Njombe hasa katika eneo la barabara kupitika katika mazingira mazuri zaidi, hasa katika mji wenyewe wa Njombe. Na katika hizi kilomita 8.3 mradi huu unazigusa kata tatu. Kuna kata ya kwanza ambayo ni Ramadhani. Katika mradi huu kuna ujenzi wa barabara ya NBC Kibena yenye urefu wa jumla ya kilomita 2.84 ambao kimsingi utekelezaji tayari umeanza katika barabara hii. Na barabara ya pili inapatikana katika kata ya Njombe mjini na ni barabara ya Matalawe Magereza yenye umbali wa kilomita 1.16. Lakini barabara ya tatu iliyoko pia katika kata ya Njombe mjini ni barabara ya Chaugingi Nzengelendete, hii ina umbali wa kilomita 1.58. Na barabara ya tatu ambayo inapatikana katika kata hii ya Njombe mjini ni barabara ya Nzengelendete Masaki yenye urefu wa kilomita 1.47. Ukitoka katika kata ya Njombe mjini, wanufaika wengine katika mradi huu ni watu wa kata ya Mji Mwema. Katika kata ya Mji Mwema kuna barabara moja itakayojengwa ambayo ni Mpechi Melinze yenye urefu wa kilomita 1.34. Kwa hiyo ukizijumlisha hizi barabara zote zinakuwa ni barabara jumla barabara tano zenye urefu wa kilomita 8.3. Katika mradi huu kuna component pia ya ujenzi wa jengo la ofisi kwa maana office building kwa ajili ya kuwezesha shughuli za mkandarasi na wataalamu kwa ujumla kuweza kufanya kazi katika mazingira mazuri zaidi. Kwa hiyo jengo linajengwa hapa karibu na halmashauri ya mji wa Njombe kwa maana ya makao makuu, na tayari shughuli za ujenzi zimeanza. Kwa upande wa mkandarasi tayari ameanza kutekeleza majukumu yake. Mkandarasi aliyepewa jukumu la kutekeleza mradi huu kwa halmashauri ya mji wa Njombe anaitwa Avic, ambaye pia yuko na mhandisi mshauri ambaye ni UWP Consulting, ambao wote kwa pamoja tayari wamesha saini mikataba kwa ajili ya kuendelea na majukumu ya utekelezaji wa mradi huu. Mkandarasi tayari ameshatekeleza temporal works, amefanya mobilization, lakini ameweza kuestablish campsite iliyoko Kibena. Lakini temporary work nyingine aliyoifanya ni ujenzi wa fensi katika jengo linalojengwa la ofisi. Lakini amefanya reallocation za utilities, kwa maana ya unapojenga miundombinu hii ya barabara, kuna baadhi ya miundombinu ambayo ipo iliyopaswa kuhamishwa. Kwa tayari ameshahamisha nguzo za umeme katika maeneo ambayo kimsingi yanapitiwa na barabara hizi zinazoelekea kujengwa. Kimsingi sisi tunaona kazi inakwenda vizuri. Mkandarasi amepewa jukumu hili toka Julai 2025 na ni kazi ya miezi 15 tangu kusainiwa kwa mkataba. Progress ni nzuri. Changamoto zipo chache, hasa hali ya hewa ambayo kuna wakati inamlazimu mkandarasi kusubiria kidogo hali ya hewa ikae vizuri, mvua zinazoendelea kunyesha nyingi, lakini sofa kazi inakwenda vizuri na tunaamini mkandarasi atatekeleza majukumu yake ipasavyo akishirikiana na mhandisi mshauri ili kuhakikisha mradi huu unatekelezwa ndani ya muda sahihi na kukamilika kwa muda uliopangwa kwa mujibu wa mkataba. Mimi nitoe pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi mkubwa huu katika halmashauri yetu ya mji wa Njombe. Ni fedha nyingi ambazo kimsingi zinawekwa katika mradi huu, takriban bilioni 20 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Ni kiashiria cha kwamba Mheshimiwa Rais ana nia ya dhati ya kuweza kuleta maendeleo katika maeneo mbalimbali ikiwemo halmashauri ya mji wa Njombe. Kubwa ambalo tutalifanya kama halmashauri sisi ni kuhakikisha tunasimama ipasavyo, kuhakikisha miradi hii inatekelezwa ipasavyo ili iwanufaishe wananchi.
Barabara ikija kujengwa itatusaidia na sisi, yani hata kama sababu tunatoa mizigo polini, tunapokuja mjini huku, ina maana barabara ikishakuwa nzima, hata mapato tunalipa kwa wakati, alafu na chombo kinakuwa kinabaki kuwa salama. Yani kwenye ishu kama ya uchumi, ina maana uchumi utakaa sawa endapo barabara ikiwa safi, kwa sababu hata vyombo vinashindwa kwenda shambani kwenda kuchukua mizigo. Kuna magari makubwa, kuna magari madogo yanashindwa kwenda kuchukua mizigo kwa sababu ya changamoto ya barabara. Ina maana ikija kukamilika barabara, endapo wakija kutokea barabara za kutembea kwa miguu, za kutembea magari, maguta, bodaboda, hapo kidogo na sisi wenyewe tutaweza kunani tukafanya kazi kwa wakati. Na manufaa ya hii barabara, hata mapato na yenyewe yatafika kwa wakati endapo barabara ikiwa iko sahihi.
Tunashukuru kwa kupata mradi huu. Mradi huu tunajua kabisa tutanufaika kwa viazi kwa viwango vikubwa ambavyo kwanza tutakuwa na usafiri wa kutosha, tofauti na hapo awali ambapo tulikuwa tunagomewa, hata bodaboda zilikuwa haziwezi kuingia, hata magari yalikuwa yanaingia kwa shida, hata kipindi cha masika. Lakini kwa sasa kupitia mradi huu tunaamini ya kwamba kila jambo litakaa sawa, tutapata usafiri wa kutosha wa aina zote. Hivyo tunashukuru sana kwa kutuletea mradi huu. Hayo ndio nafikiri ni manufaa ambayo tutayapata sisi kama mtaa ambao tulikuwa tumekaa kikiwa sana kwa muda mwingi ambao umepita.
Halmashauri ya mji Njombe tupo kwenye Tier 2 ya TACTIC, ambayo Tier 2 Tanzania ina halmashauri 15. Kwa Njombe mjini sisi tumebahatika tumepata barabara kilomita 8.3, lakini pia kwenye pakeji hiyo tuna jengo la ofisi ambayo itakuwa ni story building yenye floor moja. Kwa upande wa barabara tuna barabara ambazo zimegawanywa kikata. Hizo barabara kilomita 8.3 zipo kwenye kata tatu. Kata ya kwanza ni kata ya Ramadhani ambayo ina barabara moja. Hiyo barabara inaitwa NBC Kibena ambayo ina urefu wa kilomita 2.84, na kwenye barabara hiyo kitakachotekelezwa ni kuijenga kwa kiwango cha lami nzito. Tutaweka taa za barabarani pamoja na njia za watembea kwa miguu. Lakini pia kwenye barabara hiyo tutakuwa na daraja kubwa moja pamoja na daraja dogo. Na kwenye barabara hiyo utekelezaji unaoendelea ni kwamba mkandarasi ameanza na kujenga box culvert ambayo ni daraja dogo na ameshamwaga blind, na hapa tulipo ana cast base ya box culvert. Na kutoka hapo naenda kata ya Njombe mjini. Kata ya Njombe mjini tuna barabara tatu. Barabara ya kwanza ni Chaugi Nzengelendete ambayo ina urefu wa kilomita 1.85, na barabara ya pili ni barabara inaitwa Nzengelendete Masaki ambayo ina urefu wa kilomita 1.47, na barabara ya mwisho kwenye kata hiyo ni barabara ya Magereza Matalawe ambayo ina urefu wa kilomita 1.16. Kwenye hizo barabara zote tatu kwenye kata hiyo nilizozitaja, zote zitajengwa kwa lami nzito, zitakuwa pia na taa za barabarani pamoja na njia za watembea kwa miguu. Lakini barabara ya kwanza ambayo nilianza nayo ya Chaugingi Nzengelendete, ile sehemu ya kwanza ambayo ina watu wengi ni populated area, itajengwa mifereji ambayo ni covered drains ili kuwa na usalama zaidi. Kitoka hapo naenda kwenye barabara ya Mpechi Melinze ambayo ipo kata ya Mji Mwema. Hiyo barabara ina kilomita 1.3, nayo itakuwa na mifereji, itakuwa na njia za watembea kwa miguu na itajengwa kwa lami nzito. Na nikitoka hapo nitaenda kwenye jengo la ofisi ambayo inajengwa karibu na ofisi ya mkurugenzi ilipo pembezoni mwa ofisi ya mkurugenzi. Jengo hilo kazi imeshaanza.
Ameshajenga msingi, anaendelea na kusuka nondo kwa ajili ya kuanza kupandisha column za jengo hilo. Na kiutekelezaji, nikizungumzia permanent works kwa mradi mzima, site ambazo zipo active kwenye hizo barabara zote mbili na hiyo item ya office building ni mbili, ni hapa NBC Kibena ambapo ndo tulipo tunapoendelea na kazi ya box culvert na office building ambako anaendelea na kazi ya kusuka nondo. Kwa hiyo kiujumla kwenye permanent works kwenye huu mradi mzima tunaweza tukasema ni tupo asilimia kama 1.5.
Naamini serikali ikitengeneza barabara kwa wakati, uchumi utapanda sana, kwa sababu kwa sasa hatuwezi kumudu uchumi, kwa sababu unaweza ukaenda polini ukarudi ukafika hapa mjini kwa kuchelewa, utatumia muda mwingi. Kwa hiyo muda ule kwa transporter mteja inabidi umchukulie hela kubwa. Kwa hiyo mfanyabiashara mdogo mdogo atanufaika, kwa sababu ataenda kuchukua mzigo kwa wakati na ataingiza mzigo mjini kwa wakati na atafanya biashara kwa wakati, na wageni watajaa, watakuja, wanatamani sana kuwekeza, kwa sababu kwa kupitia miundombinu hawezi kuja kuwekeza.
Kwanza tunashukuru serikali kwa kutuletea mradi huu wa barabara kutoka Kibena kwenda NBC kwa maana ya Njombe mjini. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa mradi wetu. Lakini pia sisi kama wananchi kupitia mradi huu kwanza maeneo yote yatapanda thamani. Maana yake ni nini? Kwamba unapokuwa na barabara nzuri lazima maeneo haya yanapanda thamani. Lakini la pili, barabara hii itajengwa kwa kiwango cha juu kidogo. Mfano itakuwa na taa yani kwenye barabara nzima. Maana yake ni nini? Kwamba maeneo yetu yatabadilika sana kutoka kwenye ukienyeji mpaka kuwa kwenye umjini. Kwa hiyo ni hayo makubwa zaidi.